Na pia nyinyi ni viongozi. So, na nyinyi ni wapigaji kura. Mlituchagua. Hakuna kiongozi amepita bila kuchaguliwa. Si mmetuchagua? Sasa kuna kazi nyinyi mlinipatia ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Si ndio? Na hiyo kazi mimi nataka niwazungumzie kama viongozi na kama wananchi. Kwa sababu mtu akipatiwa kazi lazima awajibike. Mimi nataka niwaeleze kwa kifupi mahali hiyo kazi mlinipatia imefika, ndio tufike hii ya jukwaa. Nyinyi mlinipatia kazi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, na mimi nawashukuru sana. Sio kawaida, sio kawaida kwa watu milioni karibu 55 mtu mmoja akapata nafasi kuwa kiongozi ya wale wengine wote. I don't take it for granted and I take my job very seriously. Nyinyi mnanielewa? Na ndio lazima niwaeleze kama viongozi pale mashinani, kwa sababu unajua hii Kenya iko na propaganda nyingi, iko na rumors. Kule social media imejaa uongo na propaganda na mambo ambayo hayana msingi na mambo yale mengine. So saa zingine it is good to hear from the horse's mouth. Si ndio? Mimi nasikia hivyo ndio watu wa Kiingereza wanasema. Sijui huyu farasi alikuwa anaongelesha watu namna gani, lakini ndio inasemekana horse's mouth. Si ndio? Sasa sikizeni, kwa sababu tufikie pale kwa mambo ya usalama, lazima tuwe na mipango haya mengine yote, alafu ndio usalama itusaidie kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwanza, Waziri Murkomen na timu yake, PSS na wale wengine wote, mwapigie makofi. Nafikiri wamefanya kazi mzuri. Si wamejaribu?